Ninawasalimu katika jina la Yesu. Natumaini wote ni wazima. Hii weekend toka imeanza, ninaamini kila mtu yuko vizuri. Amen. Basi ngoja tuanze somo letu kwa kuanza maombi, ili tuanze kuingia katika maombi, kila mmoja akapate neno na tukaweze kuombea watu tofauti. Amen. Amen. Baba, katika jina lako takatifu, mandarabasiki liabashaka rabasiki, tazama Bwana Mungu wa majeshi, ninajikabidhi mikononi mwako mchana wa leo, ninajifunika kwa nguvu zako na mamlaka yako na utukufu wako. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayotawala, ni Mungu unayeweza. Mbingu na nchi vyote ni mali yako, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna mfalme mwingine aliye kama wewe. Utukufu na utakatifu ni wa kwako. Tazama, tunavunja kila roho za visasi, tunavunja kila roho za yule adui, tunawashusha wakubwa wa anga wote, tunashusha kila falme za giza, tunashusha kila mapepo yote, majini yote, mizimu yote, wachawi, waganga, kila mpinga Kristo tunamshusha chini na kumnyamazisha kimya. Damu ya Yesu iende kushuka, damu ya Yesu iende kushuka. Mandarakasiki ya bashaka rabasiki, damu ya Yesu iende kushuka. Roho Bwana ukaseme wewe, ya kwangu na yanyamazisha. Roho ya Bwana ukatangulie wewe, mimi nikarudi nyuma, mimi nikajishushe, wewe ukainuke Bwana. Ndiyo ninakutanguliza Bwana Mungu wa majeshi mbele, chochote nitachopenda kuongea kisiwe mimi, bali ikawe wewe Bwana Mungu wa majeshi. Ninajinyenyekeza mbele zako, ninajishusha mbele zako. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakika wewe ni Mungu unayeweza. Utawala wote na utukufu wote ni wa kwako Baba, ninakurudishia sifa na utukufu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Naweka wafu kila chombo kimoja kimoja, naweka wafu katika karabasika rabashaka rabasiki. Nguvu yako inaenda kutanda, nguvu yako inaenda kutawala, nguvu yako inaenda kuroboshaka rabasiki. Malaika wako na utukufu wako unaenda kutanda mahali hapa, nguvu yako inaenda kushuka, uweza wako na mamlaka yako yana rabasiki rabashaka. Ndiyo ili eneo likae takatifu, ndiyo nguvu yako ikashuke, nguvu ya Mungu ikashuke mahali hapa. Neno lako wakapokee kula na kunywa, wanaporobosiki rabasaka rabasaka, watu wako wakafunguliwe, watu wako wakapokee, watu wako wakajifunze, watu wako wakaponywe pale ambapo parabasiki rabashaka mandarakasiki rabashaka rabasiki karabosiki rabashaka, katika jina la Yesu, amen. Somo letu la leo linasema, mtanisamee sauti yangu kwa maana sijisikii vizuri sana. Kwa hiyo somo letu la leo nasema kiburi kinavyoweza kuwa na madhara makubwa ndani yako na kuondoa kusudi la Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitalirudia tena au nitaandika pale juu baada ya kumaliza, utaweza kuelewa somo letu la leo ni nini. Linasema ni kiburi. Kiburi kinafanyaje? Kiburi kinaweza kuwa na madhara makubwa ndani ya maisha yako na kuondoa kusudi la Mungu ambao Mungu ameliweka katika maisha yako. Kwa nini? Twende tukajue nini maana ya kiburi. Kiburi ni nini? Kiburi ni kujiona wewe bora kuliko wengine. Kiburi ni kujiona bora wewe kuliko wengine, kudharau wengine ambao hawajapata mafanikio kama ulionayo wewe na kujivunia yale uliyoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maana ya kiburi ni nini? Ni kujiona wewe bora kushinda mwenzako, ni kujiona wewe unastahili kushinda mwenzako. Yamkini unaweza ukawa na mafanikio kushinda mwenzako, lakini ukajiona wewe unastahili, ukajiona wewe ni bora kushinda mwingine. Iko ni kiburi cha ndani yako ambacho umezaliwa nacho, ni kiburi ambacho kiko katika ndani yako. Hali hii kiburi tena naweza nikaielezea. Kiburi ni mzizi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na kiburi, jua dhambi na kutembelea, unatengeneza mzizi ndani yako. Unavokiweka kiburi mbele, unatengeneza mzizi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nitaielezea kidogo kwa upana. Mzizi wa dhambi ni upi? Ni sawasawa umepanda mmea. Unapopanda ule mmea unategemea nini?
Ule mmea utaanza kukua root, ile mizizi itaanza kukua, mara itaanza kuchomoza kwenye udongo, ile mbegu itaanza kutoka, mti utaanza kutoka, utaanza kuchomoa, utaanza kumea matunda. Kwa hiyo unavyotengeneza ule mzizi wa dhambi, unavyozidi kukaa ndani yako ule mzizi wa dhambi, unaweza kukuingiza katika matatizo makubwa bila wewe kujua. Inawezekana yamkini ukajua na yamkini usijue, ukaingia kwenye dimbwi la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuondoe kiburi. Kiburi kinasababisha matatizo makubwa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii humfanya mtu kuwa mbali na Mungu, huhesabia haki na mbinafsi. Na mara nyingi watu wanaokuwaga na kiburi wanakuwaga wa binafsi. Binafsi ni mtu ambaye anafanya ya kwake tu, kila kitu kwake anakiona yeye kwake kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma Zaburi ya 10 mstari wa 4. Zaburi 10 mstari wa 4. Twende tukasome Zaburi 10 mstari wa 4. Tuone Zaburi 10 anasemaje huyu Zaburi. Ngoja tumuone hapa. Zaburi anatuambia nini? Sawa. Katika Zaburi 10 mstari wa 4, katika majivuno yake husema, Mungu atagundua, mawazo yake yote ni hakuna Mungu. Watu wengine wanaona kwamba kila anachokifanya Mungu atagundua, Mungu atajua, hakuna Mungu. Mungu anakuona, Mungu anakujua. Kabla hujazaliwa alijua tabia zako. Mpaka sasa ulipo alijua tabia zako. Badilika, badilika, kiburi sio kizuri. Tunaona katika huu mstari unavyosema hivyo. Twende tukasome Petro wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 5. Petro anatuambia nini? Petro anasema kadhalika nanyi vijana mnapaswa kujiweka chini ya mamlaka ya wazee. Nyinyi nyote mnapaswa kuwa na unyenyekevu mpate kutumika, maana maandiko matakatifu yanasema, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwajaza neema wenye wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wenye majivuno Mungu hawataki, wenye kiburi Mungu hawataki. Ukijiinua Mungu lazima akushushe. Sio mimi, ni Biblia inasema. Ukienda kusoma katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 5 inakwambia haya si maneno yangu bali ni maneno ya Mungu yanayotoka katika neno lake. Na tumeona hii ni changamoto kubwa kwa watu wengi. Mtu anatanguliza kuweka kiburi mbele, akiona amemaliza, akiona kwamba mimi ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi hufanya usifanye maamuzi sio sahihi. Kiburi kinaweza kukufanya ukafanya vitu sio sahihi, maamuzi sio sahihi. Ukaona wewe maamuzi ambayo umeyafanya ni sahihi, lakini kumbe shetani anakutumia ndani ya kiburi kukuingiza katika mtego, kukuingiza kwenye dhambi. Kama nilivyosema, kiburi ni mizizi ya dhambi. Shetani anakuwa amekaa sehemu kukuweka kiburi ili akutege mtego wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi pia kinaleta tamaa. Kiburi kinaleta tamaa. Unapokuwa kiburi, unapoona kama wewe you are all that, wazungu wanasema, yani wewe ni kila kitu, ina maana tamaa inaingia. Tamaa ya vipi? Tamaa ya kitu fulani inaweza ikaingia bila pasipo wewe kujua, ukajiona kwamba I'm done, nimemaliza. Ukajiona wewe kwamba ni kila kitu unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kiburi kinaleta tamaa, na shetani alivyokuwa malaika mbinguni alifukuzwa sababu ya kiburi chake kilichompelekea kuwa na tamaa, kuwa kama Mungu. Ukienda kusoma katika kitabu cha Isaya, Isaya 14 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15. Twende tukasome Isaya 14. Isaya anasemaje kuhusu kiburi? Tumuone Bwana Isaya, Nabii Isaya anasemaje?
Kuhusu kiburi. Tumuone anatuambia nini, eh? Ngoja tumsikilize tuone anatueleza nini. Sawa, kuanzia 15, si ndio? Kuanzia mstari wa 12 mpaka 15. Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 15. Jinsi gani ulivyoporomoshwa toka mbinguni, wewe uliyekuwa nyota angavu ya alfajiri! Jinsi gani ulivyoangushwa chini, wewe uliyashinda mataifa! Wewe uliyesema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitaweka kiti changu juu ya nyota ya Mungu, nitaketi juu ya mlima wa kutanapo miungu, huko mbali pande za kaskazini. Nitapanda vile vile vya mawingu, nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu. Lakini umeporomoshwa hadi kuzimu, umeshushwa chini kabisa shimoni. Huyu anaongelewa shetani, alitaka kujifanya yeye Mungu, alitaka kumzidi Mungu, kiburi chake. Kwa maana tunaambiwa huyu Lucifer alikuwa ni malaika mzuri, ni malaika alikuwa wa upande wa uimbaji, alikuwa akiimba na sauti nzuri, alikuwa mzuri kwa umbo, wenzake walikuwa wakimtamania, akajiona yeye anastahili kuwa Mungu. Kiburi kilimsababisha, mizizi ya dhambi ilimsababisha ashushwe chini, atupwe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kiburi sio kizuri. Kiburi kiliwafanya malaika wakawa mashetani, na sisi tuwapo na kiburi huwa tunakuwa ni mashetani, na ndiyo maana katika kiburi twafanya mambo ya kishetani. Unapokuwa na kiburi utakuwa tu unafanya mambo ya kishetani. Unaweza usijione kwa sasa ufanye mambo ya kishetani, lakini kuna mizizi ambayo inajijenga ndani yako. Alafu kumbuka kiburi, kumbuka tabia huwa zinaenda generation to generation. Kama una watoto, kama hujazaa, unavyoenda kuwa na generation yako ndiyo unafanya wanarithi hizo roho. Hebu zivunje hizo roho, hebu ondokana na hizo roho za kiburi, kwa maana mtoto wako, kwa maana watu ndugu zako, kwa maana wale watu ambao unakuwa nao karibu, ile generation inaenda kupata kile ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kunyenyekea, jifunze kuwa mnyenyekevu. Tunaona nini Mungu anatuambia? Shauli pia alikuwa kiburi, akimfanya afukuzwe neema ya Mungu na Bwana akamkataa. Tunaona Mungu alimkataa Shauli. Tunaona Waisraeli ndo alimtaka yeye kuwa mfalme, lakini Mungu hakumtaka. Baada ya Mungu kuona kelele nyingi za watu wake wakililia wanataka mfalme, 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 Mungu akawapa. Mungu alipendezwa na Daudi, hakupendezwa na Shauli. Ndio maana tunaona kiburi chake kilimfanya afukuzwe kwenye neema ya Mungu na akataliwe na Mungu. Sasa Mungu anaweza kukukataa pasipo wewe kujua. Ukaona maono, ukaona mafunuo, ukaona kila kitu, ukaomba, ukajua uko pamoja na Mungu. Kumbe Mungu alishakuacha siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kuchunga tabia zetu, tujitahidi kuwa wanyenyekevu. Tumuombe Mungu atutoe katika hali ya kujiinua, hali ya ukiburi, hali ya kujiona sisi ni sisi, hali ya kujiona unaweza wewe kushinda mwenzako. Kwa maana Mungu anasemaje? Ngoja tuendelee kusikiliza ili somo letu linasemaje. Kiburi inatengeneza kuwa mchawi pia. Ukisoma Mambo ya Nyakati 1:10, 13 mpaka 14. Mambo ya Nyakati 1:10, 13 mpaka 14. Jamani, tunaambiwa, sio maneno yangu, bali tunaambiwa Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 10 kuanzia 13 mpaka 14. Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Hakuna mtu hakuwa mwaminifu, kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu, na alikwenda kwa mwanguzi kumtaka Shauli. Tunaambiwa alivyoona ameshindwa, alibidi aende kwa wachawi ili waweze kumsaidia, kwa maana Mungu alishaondoka, Mungu alishamwacha. Na nini kinatokea Mungu akikuacha, wapendwa? Ndo unaanza kuingia katika mambo ambayo sio sahihi. Unaweza ukajikuta ukaingia Hadi kuzimu pia ikakutafuta, wachawi wakakutafuta, milango ukafungua ikawa wazi kwa sababu ya kiburi. Tuwe wanyenyekevu. Kiburi hakikupeleki kokote. Vitu sita. Kwanza kabla sijaelezea hivyo, nielezee mizizi ya dhambi. Kama nilivyosema, mizizi ya dhambi ikoje? Mizizi ya dhambi unavyotengeneza, kama nilivyosema, mmea unavyoanza kupanda mbegu kule chini na unavyoanza kumea mpaka kule juu, unatengeneza foundation kule chini. Sasa hebu tutoe, tuepukane na hizi dhambi za kutengeneza hii mizizi, itakupeleka kwa pabaya. Acha kiburi, omba Mungu akupe unyenyekevu. Kiburi kinakupeleka kwenye dhambi. Kiburi kinaweza kupeleka hadi kwenye kuingia kwenye sehemu ambazo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Milango tunafungua hiyo milango, hiyo milango ambayo tunaifungua tunaipeleka kwa adui, kwa shetani. Vitu sita vinavyomchukiza Bwana. Macho ya kiburi hayampendezi Mungu. Macho ya kiburi ni tabia ya kiburi. Macho yako ya kiburi, tabia kujiona wewe ni all that, kwamba unaweza ukaomba hata Mungu akakusikia. Ni sawa, utaomba Mungu atakusikia, lakini kwa nini Mungu alitengeneza vitu vyake? Kwa nini Mungu alifanya ABCD? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili, ulimi mdanganyifu. Ukiwa muongo, tena hii especially kwa watu waliokoka, bora hawa watu wa kimataifa wakiongea uongo bado wako jikoni wanapikwa. Watumishi tumekuwa tunapenda kuongea uongo mno mno, ni chukizo kwa Mungu. Ya tatu, mikono imwagayo damu. Watu wanaofanya damu, wanaua, hiyo ni mojawapo mfano. Ya nne, miguu miepesi kukimbilia uovuni. Miguu inaingia kwenye dhambi. Dhambi ziko aina nyingi. Ya tano, shahidi wa uongo. Tunarudi tena katika mambo ya uongo jamani. Uongo upendezi na Mungu. Shahidi wa uongo ina maana umeshuhudia kitu, unajua huyu mtu hakutakiwa kwenda kwenye kesi, lakini wewe ukaongea uongo. Huo ni shahidi wa uongo. Umeshuhudia kitu cha uongo kwa mtu mwingine, au umesababisha madhara mtu mwingine akafungwa, au mtu mwingine akaingia katika makosa ambayo hayakumpendeza Mungu. Umekuwa shahidi wa uongo. Baada umtetee mtu fulani, lakini wewe ukamkandamiza. Mungu apendezwi hivyo jamani. Hiyo inakuwa ni unafiki tunaita, hiyo inakuwa ni double life unakuwa nayo. Wazungu wanasema unakuwa na sura mbili, unakuwa na maisha mawili ambayo sio ya kwako ambao unaishi. Unaweza ukakuta mtu pale amekufa, ukaambiwa nani alomgonga, ukasema ni huyu hapa amemgonga. Nilishuhudia tukio moja huku Kawe, kuna watu waliingiliwa na panyarodi. Panyarodi wa kitu cha kwanza kuuliza, waliuliza mwenye nyumba yuko wapi? Sasa yule mpangaji mwenzie alimruka yule mwenye nyumba, akaenda kuonesha panyarodi yule ndo mwenye nyumba. Yaani mpangaji mwenzie akaenda kumwambia yule ndo mwenye nyumba, kitu ambacho ni sio. Kwa maana yule angefanyiwa kitu kibaya angeuliwa. Umekuwa shahidi wa uongo mbele za Mungu, unachuma dhambi ambayo sio nzuri, hampendezi Mungu. Tusiwe mashahidi wa uongo. Unaweza ukashuhudia kitu alafu ukaongea uongo, hiyo dhambi inakutembelea. Hiyo mzizi unaotengeneza wa dhambi unaenda vizazi na vizazi, ambayo inabidi umwombe Mungu akusaidie utoke katika huo uongo. Ya sita, mtu apendaye mbegu ya fitina. Kama hiyo nilioelezea ni fitina. Unaweza ukamwona mwenzako anakuwa kiroho, pia wewe ukaweka fitina, ukawa upendezwi naye, ukawa hataki uone mwenzako anafika katika level fulani, katika sehemu fulani, au mwenzako amekushirikisha jambo lake kukuambia mimi niko hivi au mimi niko hivi, wewe unaenda unafunga kwa walokole au unaenda kwa mganga unafanya vingine, unafanya fitina ili mwenzako asifike pale anapotakiwa kufika. Ni dhambi. Acha hiyo dhambi, Mungu apendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu mwenye kiburi anajipa sifa kwa mambo ambayo Mungu ndiyo ameyatenda. Kuna watu wanapenda kujisifia. Kuna watu saa zote wanapenda kujisifia. Mimi nimefanya hiki, mimi nimefanya hiki, mimi pasipo mimi pasingekuwepo hivi. Kiburi inajipatia sifa kwa mambo ambayo Mungu ndiyo ametenda. Anachukua sifa na utukufu ambao ni wa Mungu. Ukienda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4:7 itakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Vyote tulivyo navyo tumepokea toka kwa Mungu. Hakuna hata kimoja tunachopaswa kujivunia na kujisifu nacho. Usijivunie kwa chochote kile, iwe familia, iwe cheo, iwe kazi, iwe huduma, vyote tumepata kutoka kwa Mungu. Amekupa umtumikie na uweze kuchukua kwa wakati wote. Anaweza akavichukua kwa wakati wote. Kiburi katika maisha havimpendezi Mungu. Kiburi hakiwezi kukupeleka kokote. Kiburi kinakuingiza kwenye dhambi. Kiburi kinakufanya utende matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale waliochelewa, mnaweza mkaona baadaye somo letu la leo, na nitaposti video, unaweza ukaiangalia kiburi kinavyoweza kuwa na madhara makubwa ndani yako na kuondoa kusudi la Mungu. Na kweli tunaona watu wengi Mungu amewaacha. Tunaona watu wengi kusudi la Mungu, Mungu kama alikuwa amekupanga wewe mtumishi, kiburi kinakushusha. Unasema mbona fulani ameinuliwa sana, mbona fulani ana upako kushinda mimi, mbona fulani amekuwa hivi. Kiburi. Shauli alishushwa kwa ajili ya kiburi. Tunaona watumishi mbalimbali katika Biblia walishushwa kwa sababu ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi akimpendezi Mungu. Kiburi sio kizuri. Mungu anapendezwa na unyenyekevu. Ukijishusha utayayuka. Kuna wengine wanasema mimi siwezi kukimbia kwenye mvua au kwenda kwenye mvua, kwamba wewe ni mtoto wa udongo, ukikaa kwenye mvua utayayuka. Unapojishusha mbele za mwenzako utayayuka au utapungukiwa? Huwezi kupungukiwa. Kiburi kinakuingiza kwenye dhambi. Kiburi kinakuingiza kwenye kaburi, unajichimbia kaburi lako mwenyewe. Naweza nikakupa mfano mwingine huu mmoja. Kuna mtu alikutana na mtu kwenye daladala. Alikutana na huyo mtu kwenye daladala, akawa yani ni mama mtu mzima, hajiwezi hata kutembea vizuri, anatembea lakini yeye amekaa, ni binti tu, lakini hakuweza hata kuingia na roho ya huruma, hata unyenyekevu wa kuweza kumpisha yule mtu mzima, kumpa nafasi. Tunajua ndiyo usafiri wa daladala ni mgumu, mtu unakuwa umechoka na unaenda mbali kusimama, lakini unapokuwa mnyenyekevu hujui huyo mtu utakutana naye. Sasa nini kilitokea? Kuna siku alitafuta kazi, ameenda kwenye ofisi, anavyoenda, hii ni historia kweli, sio hadithi. Alivyoenda katika ile ofisi akakutana na yule mama. Yule mama akamwambia, hapana binti, siwezi kupatia kazi. Siwezi kupatia kazi, inaonekana hauna huruma, hauna unyenyekevu. Hata watu wazima waogopi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kinakuingiza kwenye matatizo. Kiburi kinakufanya watu wasiweze kukusaidia. Hata kama mtu alikuwa anataka kukusaidia, ukiwa kiburi huwezi kusaidika. Watu watakutizama, watu watakuangalia, kwa maana wakijua wewe unaweza, unajiweza. Unapojinyenyekeza, unapojishusha, unapokuwa be yourself. Wazungu wanakuambia kuwa wewe kama wewe mwenyewe. Usipitendi mbele za watu kuonekanika wewe uko hivi, wewe uko hivi. Maisha sasa hivi hayako hivyo. Alafu hujui nani atakusaidia, hujui utaenda wapi, hujui utapita njia gani kwa sasa hivi. Kuwa mnyenyekevu, jishushe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kuwaombea toba ili Mungu akawaondoe hizo roho za kiburi, Mungu akawashushe ili muweze kukaa sawa, ili tuweze kupita. Kila mtu anatamani kuingia katika mlango wa mbinguni jamani.
Nani anataka kuingia katika tanuru la moto? Nani anataka kuingia kwa shetani? Hakuna anataka kuingia kwa shetani. Kila mtu anataka kuingia katika mstari ulionyooka. Basi tumuombe Mungu atusaidie mimi na wewe tuondokane na hizo roho za kiburi, tuondokane na hayo matatizo. Baba Mungu wa majeshi, tazama ninaweka watoto wako mikononi mwako, ninawafunika kwa damu yako takatifu, mandaraboshanda rabosiki. Ninaomba toba juu ya watoto wako, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya mmoja mmoja, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya mmoja mmoja, ninaomba toba na rehema Bwana Yesu, toba na rehema ikapite juu ya watoto wako, toba na rehema ikapite juu ya watoto wako, toba na rehema ikapite sasa. Ndiyo, ninaomba ukafungue Bwana Yesu pale walipokuwa kiburi, pale walipokuwa sio wanyenyekevu, pale walipojiinua, pale walipojitukuza. Baba, ninaomba rehema na toba, ukawahurumie watoto wako, ukawasamee watoto wako, ukawatakase kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikawatakase, damu ya Yesu ikawasafishe, damu ya Yesu ikawatakase, damu ya Yesu ikawasafishe. Ninaomba rehema zako zipite juu ya watoto wako, rehema zako zipite juu ya watoto wako, rehema zako zipite juu ya watoto wako. Ninaomba toba kwa ajili yao Bwana, kwa maana wajui wayafanyayo, kwa maana wajui watendayo. Mandarabosiki liabashaka rabashaka mandarakosike rabashanda rabasika. Mkono wako Bwana ukae pamoja nao, mkono wako ukae pamoja nao, mkono wako ukapapapapasika rabasiki. Baba ukawarabasiki, waekee roho ya unyenyekevu, waekee roho ya kuroboshaka rabasaka. Unyenyekevu ukaingie ndani yao, unyenyekevu ukapite ndani ya maisha yao, unyenyekevu ukaingie ndani ya maisha yao. Roho ya kiburi ninaiondoa, roho za kujiinua naziondoa, kwa maana Bwana umesema roho za kujiinua ni dhambi, roho za kiburi ni mizizi ya dhambi, roho za kiburi ni shetani mwenyewe. Baba, ukaondolee hizo roho, Mungu ukawatoe katika hiyo dhambi, Baba ukawatoe katika hiyo dhambi. Karaboshanda mandaraboshiki ya bashaka. Mkono wako unaenda kupita sasa, mkono wako unawatengeneza, mkono wako unawatengeneza, mkono wako unawatengeneza. Ndiyo unapita kuwatengeneza, ndiyo unapita kuwafungua, ndiyo unapita kuachilia nuru yako. Mandarabosiki ya bashaka rabashaka rikarabosiki mandaraboshaka rabasiki. Sante Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni mwaminifu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni mkuu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Utawala wote na utukufu wote ni wa kwako. Riabasiki mandaraboshanda rabosiki rabashanda raboshaka rabasiki. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikawafunike, adui asiwaone. Roho za visasi ninaziondoa, roho za adui naziondoa, roho za visasi nasambaratisha. Damu ya Yesu inaenda kupita, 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 damu ya Yesu inafungua vifungo hivyo. Kila alokuwa katika hivyo vifungo, vifungo vya kiburi, vifungo vya kujiinua, vifungo vya kujiona yeye anastahili, vifungo hivyo unavitoa sasa. Natoa hizo kamba, natoa hiyo minyororo, namtoa katika hivyo vifungo, hivyo vifungo vya dhambi ninamtoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, akatoke katika hivyo vifungo vya dhambi. Namtoa katika hivyo vifungo vya dhambi, namtoa katika hivyo vifungo vya dhambi, namtoa katika hivyo vifungo vya dhambi, namtoa katika hivyo vifungo vya dhambi. Ndiyo wanatoka katika hivyo vifungo vya dhambi, wanatoka katika hiko kiburi, wanatoka katika hiko kiburi, wanatoka katika hiko kiburi cha dhambi, wanaachiliwa sasa, wanawekwa huru, wakawekwe huru, wakawekwe huru. Pakarabasika rabashaka. Pokea unyenyekevu, pokea unyenyekevu, pokea roho ya kunyenyekea, pokea roho ya kujitambua, pokea roho ya kujishusha, pokea roho ya kujishusha, pokea roho ya unyenyekevu, pokea roho ya unyenyekevu, pokea roho ya kujishusha, pokea roho ya kujishusha. Karaboshanda mandarabosika mandarakasika rabashaka. Pokea hiyo roho ya kujishusha, pokea roho ya kujishusha, pokea roho ya kujishusha, pokea hiyo roho ya kujishusha. Karabashanda rabosika. Ndiyo tunaondoa kila hizo roho za kiburi, roho za kiburi zikaondoke, roho za kiburi zikaondoke, roho za kiburi zikaondoke. Ninafungua milango ya baraka, milango ya baraka. Bwana anapoondoa hizo roho, weka hiyo milango ya baraka, milango ya baraka ikapite juu yao, milango ya baraka ikapite juu yao. Ninaachilia kibali kikubwa kikae juu yao, kibali juu ya maisha yao, kibali juu ya kazi zao, kibali juu ya huduma zao, kibali juu ya chochote wanachokifanya. Wakapokea hivyo vibali, wakapokea hivyo vibali, wakapokea hivyo vibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakapokea hivyo vibali. Pokea kibali kikubwa, pokea kibali kikubwa, kibali cha kuonekanika, kibali cha kuinuliwa, kibali cha kuroboshaka rabasaka mandarabosike rabashaka. Pokea katika jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, Pokea kwa damu ya Yesu. Roho ya unyenyekevu inaingia, roho ya unyenyekevu inaingia, roho ya unyenyekevu inaingia, roho ya unyenyekevu inaingia, roho ya unyenyekevu inaingia. Ndiyo, naona inaingia hiyo roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu inaingia sasa, inaingia hiyo roho ya unyenyekevu, inaingia hiyo roho ya unyenyekevu, inaingia hiyo roho ya unyenyekevu, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inatoa roho ya kiburi, inatoa roho ya majivuno, inatoa roho ya kujiinua, inatoa roho ya kujiona wewe unastahili kushinda mwenzako. Inatoka, inatoka hizo roho zinatoka. Hiyo mizizi ya dhambi ninaiondoa, naiondoa hiyo mizizi ya dhambi, naiondoa hiyo mizizi ya dhambi, naondoa hiyo mizizi ya dhambi. Haya, inamwachia dada huyo, inamwachia kaka huyo, inamwachia sasa roho ya kujishusha, roho ya kujishusha. Pokea hiyo roho ya unyenyekevu, pokea roho ya unyenyekevu, pokea roho ya kujishusha, pokea roho ya kujishusha, pokea roho ya unyenyekevu, pokea roho ya unyenyekevu, pokea roho ya kujishusha, pokea roho ya kujishusha katika jina la Yesu. Baba, ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu. Kila roho za visasi ninaziangusha, kila roho za yule adui ninaziangusha, kila roho za yule mwovu nasabaratisha, ninabomoa na kuvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wako unaenda kushuka, mkono wako unaenda kupita. Mandarabosiki ya bashaka, ndiyo ninawafungua watoto wako katika maeneo yao mbalimbali, katika eneo la uchumi, nafungua uchumi wao, nafungua uchumi wao, nafungua ufahamu wao, nafungua huo ufahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama mtu alikuwa atambui kila anachokifanya sio sahihi, Mungu ukafungua hizo fahamu. Baba, ukafungua hizo fahamu, fungua hizo fahamu zao, fungua hizo fahamu zao, fahamu zao zinafunguliwa, fahamu zao zinakombolewa kwa damu ya Yesu. Fahamu zinakombolewa, fahamu zinafunguliwa. Nafungua milango ya uchumi, nafungua milango ya uchumi kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa, mkono wa Mungu unapita kumgusa mmoja mmoja. Ndiyo, pokea kibali, pokea kibali kikubwa, pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea kuroboshaka, pokea katika jina la Yesu, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea biashara, pokea biashara, pokea kazi, pokea kazi, pokea wateja, pokea wateja, pokea wateja, pokea kuinuliwa, pokea kuthaminiwa, pokea, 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 pokea uchumi, pokea hizo pesa, pokea hizo pesa, pokea hizo pesa, pokea ndoa njema, pokea ndoa njema, pokea karaboshaka rabasiki. Ndiyo, mkono wa Mungu unapita. Distance is not a barrier. Umbali haujalishi. Rama shanda rabashaka. Pokea iko kibali kikubwa, kibali kikubwa kikae juu yako, kibali kikubwa kikae juu yako. Kuanzia sasa ukapate kibali mbele za watu, mbele za watu, mbele za biashara, popote unapokanyaga, pokea iko kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea iko kibali, pokea iko kibali, pokea iko kibali, pokea katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu, sante raboshanda rabosiki, katika jina la Yesu, amen. Mungu wetu ni mwaminifu, tunamshukuru kwa somo la leo. Wale ambao wamechelewa, dada Janet, dada Priska, dada D hapo namuona ameingia, mnaweza mkaingia, mtaona pale tulivyoanza, mtapata mafunzo mawili matatu. Karibuni, nimefurahi kuwa na nyinyi pamoja. Tukutane tena kesho Mungu akipenda, au wiki ijayo kama nitapata neema kesho pia nitaweka somo lingine ili tuweze kuvuka. Mungu wetu ni mwaminifu. Ninawatakia siku njema. Mungu ni mwaminifu. Ila kama kesho nitakuwa online or next week, nitafanya uchumi. Nitaomba maombi ya uchumi, wale wanaopita katika uchumi, wanaopita katika kipindi kigumu cha pesa, kipindi kigumu cha uchumi wao ambao umefungwa. Kila akifanya biashara, kila akiwa kazini anapata chuma roza chuma ulete. Nitaomba maombi hayo kwa kesho juu ya uchumi. Kwa hiyo kesho nitafanya maombi ya uchumi, ya kufunguliwa vifungo juu ya pesa, juu ya chuma ulete zote ambazo zimekamata mikono yako, ambazo unapata pesa unashindwa kufanya ya maana, unakuta hela zinapotea, au hela unafanya tu vitu ambavyo havistahili kufanyika. Mungu wetu ni mwaminifu. Ninawapenda sana, ninawatakia Jumamosi njema, tukutane tena kesho. Bye.